Kwa muda mrefu sekta ya bodaboda imelaumiwa pakubwa na washikadau mbalimbali kwa kuchangia visa vya dhuluma za jinsia katika jamii, dhana ambayo imewachafulia jina wahudumu wa bodaboda. Na ili kupunguza visa hivyo katika jamii, idara ya jinsia nchini imeanzisha kampeni ya hamasisho kwa wahudumu wa sekta hiyo kuhusu athari za kujihusisha na dhuluma za jinsia katika jamii. Catherine Jegor ni afisa kutoka idara hiyo.
Tuna focus more on awareness kwa sababu tukipata awareness mashinani ndio tutaweza kujua numbers za watu ambao wanahusishwa katika mambo ya dhuluma za kijinsia, and number two, tutapata types of GBV cases tutaweza kujua. So with that we can categorically say, kwa mfano maybe GBV Bungoma ni rape ama ni incest ama ni child molestation. Awareness ndio itatusaidia kwa sababu hiyo reporting ndio with time tunaomba tutaweza kuweza kuijua.
We had a forum to sensitize the boda boda leaders in Bungoma County about the effect of GBV and how they can be mitigated, be assisted to come over from that.
Kufikia sasa idara hiyo imefanikisha zoezi hilo katika zaidi ya kaunti 26 na Ijumaa hii imekuwa awamu ya gatuzi la Bungoma ambapo viongozi wa sekta hiyo ya bodaboda walifika kupokea mafunzo, matumaini yakiwa kufikisha ujumbe kwa jamii.
I think more than 25 counties now, and we are headed to Migori after this. And basically it's just to see how we can work with the boda boda sector in enhancing a peaceful society and also in reducing gender-based violence, and how to also use the transport sector in making sure that we create awareness on gender-based violence and also the programs that the government has put in place to end gender-based violence. And this will help us to be able to reach even to the grassroots level, and to be able to make sure that even the grassroots woman is aware of her rights and where to report and what to do. And we can see how we can actually further that in making sure that we get data on ending gender-based violence specifically for Bungoma County.
Kwa upande wao viongozi wa sekta hiyo wamewaonya wenzao dhidi ya kujihusisha na visa vya utovu wa nidhamu na kuwataka kuzingatia nidhamu wanapotekeleza wajibu wao wa kutafuta riziki.
Tushikane, na kama kuna mtu mmoja ama mwanasiasa asikuja ndani yetu atukonganishe sisi wa bodaboda sisi wenyewe kwa wenyewe.
Nipenda kuambia wenzangu wa bodaboda, sheria saa hii imetoka ya bodaboda na muweze kuzingatia masharti, na hiyo sheria itatimia mpaka hati sisi wenyewe mpaka wakati utakuwa sawa sawa. Maana yake saa hii pikipiki usipepe watu watatu ama watu wanne kwa pikipiki, alafu mizigo umebeba mbele. Hiyo sheria ndugu yangu ikipatikana kama umekosa hilo jambo, sisi tukishikwa usipige chema yote simu, maana yake itakuwa mzigo ni kwako.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni AUSTINE Wafula.